Habari wifi, nataka nitoke, kuna maana nataka niende mara moja.
Ke, unataka utoke? Unataka utoke uende wapi? Hmm? Unaujua huu mji kweli wewe? Unamjua yoyote umo?
Mi sio mtoto, siwezi kupotea. Nataka nikanyoshenyoshe miguu yangu mie, nimechoka kukaa ndani kama utumbo.
Eti? Haya, safari njema.
Waifu, habari za kushinda mke wangu.
Namshukuru Mungu mume wangu, nimeshinda tu salama. Niko poa kwa kweli.
Waifu, vipi dogo yuko wapi? Unajua au atakuwa amepumzika chumbani kwake? Maana tokea naingia sijamuona sebuleni, ana mazoea sana ya kushinda na kuangalia TV.
Mume wangu, sijui niliwekeje hili, ila nataka unielewe. Mdogo wako ametoka. Nimejaribu kumkataza lakini imeshindikana. Akasema nataka atoke akatembee. Amechoka kukaa ndani kama utumbo. Nimemsihi sana lakini imeshindikana, ametoka.
Aise, yaani waifu, unataka kuniambia umeshindwa kabisa kumwangalia huyu? Mbona ni mtoto mdogo sana huyu. Hmm? Hawezi kufanya maamuzi kabisa chini yako. Kwa nini umemwacha kaenda? Ungeweza kumzuia wewe.
Lakini mume wangu, mdogo wako yule sio mtoto. Sio mtoto kabisa. Hmm? Na mimi siwezi kufanya chochote. Kumbuka yule ni wifi yangu, sio mwanangu. Akiamua maamuzi yake ameamua. Nadhani unanielewa. Kwa hiyo cha msingi tumsubiri tu hapa arudi. Maana tukianza kulaumiana hapa tutaanza kugombana bure na mimi sipendi. Tumsubiri arudi, na wewe kama kaka yake inabidi uongee naye. Mimi wifi mtu nikiongea nitaonekana nina gubu, nitaonekana nina roho mbaya, nitaonekana sitaki ndugu wa mume. Wewe kama kaka yake ongea naye wewe.
We dogo, sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi saa 4 kasoro unaingia nyumbani kwangu. Hmm? Maadili ya wapi haya? Kwanza unatoka wapi na we ni mgeni? Umejuaje huu mji saa hizi unaanza kuzurura usiku? Lakini kaka, mimi nilimwaga wifi, kuna rafiki yangu nilisoma naye amekuja hapa amenichukua. Na wifi alikuwepo kabisa. Kwani wifi hajakwambia? Wewe, sitaki ujinga kwenye nyumba yangu. Wifi yako hajaniambia chochote na wala sijui chochote. Nasikia umeaga tu hapo umesema unaenda kutembea. Kwa hiyo sina taarifa nyingine. Kwa hiyo sitaki ujinga kwenye nyumba yangu. Kama umechoka kukaa mjini unarudi kijijini. Umenisikia? Sitaki kabisa mambo ya kipuuzi puuzi. Lakini kaka, mimi nilimwaga wifi kweli na nilimwambia kabisa. Eh? Mke wa kaka. Kwa hiyo jana umeona hata unichongee kwa kaka yangu, unafikiri nitafukuzwa? Hivi wewe? Yaani umekaa hapo umemjaza kaka yangu maneno maneno maneno, ila nyie maifi mna nini? Mna roho mbaya, yaani una roho mbaya, yaani unitaki humu ndani. Na kwa taarifa yako hapa ndo ushafika, siondoki.
Wewe asubuhi asubuhi chumbani kwangu. Umejuaje kama kakako ameshaondoka? Hivi wewe mtoto wewe. Unajua ni mtoto mdogo sana. Ndio ulivyofundishwa hivyo? Ah, jamani. Ah,
Asubuhi asubuhi chumbani kwangu. Message sent, naomba usinifuatilie. Hapa nimekuja kwa kakaangu kuenjoy, kustarehe. Sija kufanya kazi. Mimi sio msichana wako wa kazi wala mimi sio house wako, umesikia? Kwa hiyo nafanya ninachojisikia. Usije ukanipange pange mikazi mara wifi osha vyombo, sijui, naomba ukome. Koma.